Tusome neno la Mungu katika Mathayo sura ya 24 shairi la 4 na la 5. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Ni neno la Bwana.
Anadai yeye ndiye yule Yesu Kristo ajaye. Ajabu zaidi ni kwamba watu hawana tatizo lolote juu ya hilo.
Akapita, akabariki wamama wa soko, akainua wamama wa soko. Tubariki kwa ajili ya kazi ya mikono yetu.
Ukweli ni kwamba wanaridhishwa kupita kiasi na uwepo wake kiasi kwamba mamilioni ya watu wanamchukulia kama ndiye mponyaji wao wa kipekee, huku wengine wakitamani kumsulubisha kama vile Yesu alivyo.
Kwa boma yake tuchukue yeye na to make sure tumemweka msalaba.
Mimi yule yule.
Ndiyo, mimi ndiye Yesu niliyekufa na kufufuka. Nimerudi kuwafundisha watu kwamba dunia hii ina ukatili na wala haina huruma, na pia kuwaonya kwamba maafa makubwa yanakuja ambayo hakuna hata mtu yeyote ambaye atasalimika. Mtu unayemtazama sasa anajulikana kama Yesu wa Urusi, akiwa na umri wa mwamko wa kiroho, na kama ilivyo kwa Yesu wa Tongareni, na yeye pia aligundua Yesu wa Urusi alitangazwa na mashirika makubwa ya kidini kuwa ni tapeli, na mwaka 2020 alikamatwa katika operesheni maalum huko Siberia.
Tujifunze maneno haya ya Yesu, na inazungumzia kuhusu siku za mwisho na wale wanaokuja kwa jina la Kristo. Haya ni masemi ya Yesu yeye mwenyewe. Kutakuwa watu ambao watadanganywa kwa sababu ya maneno ya hawa watakaosema mimi ni Kristo. Akitupatia angalisho kuwa tuwe makini katika siku za mwisho, kutakuwa na watu wengi wanaojidai kwamba wao ni Kristo. Fanya angalisho, tufanye angalisho. Na ni muhimu sisi waamini kuwa na uangalifu, kuwa na makini, ili watu hawa wasije wakatupotosha katika njia ya kweli, katika njia ya Yesu Kristo. Maneno haya yanatuamsha, maneno haya yanatukumbusha umuhimu wa kuwa mwangalifu, kwani katika siku hizi za mwisho ambazo tunazoziishi kutakuwa watu wengi watakaokuja, watakaosema wao ni Kristo. Na ni vizuri tuwe na maarifa, tuwe na akili, tuwe na hekima, ili tuweze kutofautisha ukweli na udanganyifu. Ibilisi anapofusha watu macho na watu wanakuwa katika usingizi. Amka wewe unayelala, ujue kutofautisha ukweli na udanganyifu kutoka kwa walimu wa uongo, kutoka kwa Ibilisi ambaye ni baba ya waongo wote. Mathayo sura ya 24, mashairi haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu ya mafundisho yanayotuhimiza tubaki katika uaminifu na tuelewe nyakati hizi za mwisho ambazo tunazoziishi. Hizi nyakati za mwisho ni nyakati za udanganyifu. Hii ni jambo la kwanza. Maneno ambayo tumeyasoma yanatuhimiza sisi waamini kuwa makini na wale wahubiri wa uongo au wale wanaoandika mambo ya uongo, wanaotuma mambo ya uongo kwenye reseaux sociaux, na hawa wanaweza kujitokeza wakidai kuwa wao ni Kristo katika ulimwengu huu wa kisasa ambapo mambo mengi yanapotosha, mambo haya yanapatikana kwa wingi. Ujumbe huu ni wa muhimu ili ukusaidie na unisaidie kutambua ukweli kati ya mawazo ya uongo na mawazo ambayo ni makamilifu au mawazo ya ukweli.
Jambo la pili, Yesu anataka kutuelewesha ya kwamba kwa wakati huu wa mwisho ni wakati wa majaribu na changamoto. Watu wengi wanaweza kuwa na woga kwa sababu ya changamoto wanazozikutana. Watu wengi wanaweza hata kupoteza imani kwa sababu ya mambo, habari zinazotokea huku na kule. Ujumbe huu wa Mathayo unatufundisha tujiimarishe katika imani. Imani yetu iwe kwa msimamo na tuiweke kwa Mungu. Tumwekee Mungu kuwa mtawala wa maisha yetu, kuliko kuangalia habari zinazotoka huku na huko, kuliko kuangalia kwa watu wengine wanaokuja na maneno ya kutupotosha. Tuangalie Mungu ambaye alituumba, ambaye alitupenda na ambaye anatujali. Tumwangalie wakati tunapokuwa katika majaribu, tusiangalie maneno ya watu. Kweli wakati mtu anapokuwa na changamoto katika maisha yake, watu wengi wanakuja kumfundisha hiki na kile, na wengi wanapotosha watu katika imani. Ujumbe huu ni wa kukuimarisha katika imani yako mwenyewe ili umweke Mungu kwa kiti cha kutawala maisha yako. Jambo la tatu, tunapoishi siku za mwisho, Yesu anatuomba tujenge na tuelewe nyakati. Tuelewe nyakati tunazoziishi. Maandiko haya yanatusaidia sisi waamini tujiandae kwa kile kinachoweza kuja mbele yetu, kwa kile ambacho kinaweza kujitokeza, tujiandae, maana ni nyakati za mwisho, nyakati mbaya. Tujiandae na kile ambacho kinaweza kuja. Yesu atakapokuja, anasema wazi, wale waliomwamini watanyakuliwa. Hivyo inatubidi kila mmoja wetu aboreshe uhusiano wake na Mungu ili Mungu akusaidie kuwa tayari. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu atakusaidia kuwa tayari. Jambo la nne, mashairi haya ni ujumbe unaotufundisha umuhimu wa kuendelea kuomba. Mukeshe na kuomba na kutafuta uso wa Mungu bila kuangalia tu changamoto ambazo tunazokutana nazo, bila kuangalia vikwazo tunavyokutana navyo. Tubaki kwa maombi tukiwasiliana na Mungu ili tuongozwe na yeye, tusiingie katika hatari ya kusikiliza wanabii wa uongo au mafundisho ya uongo. Wengi watapotoka kwa sababu hawaombe Mungu, hawana uhusiano na Mungu, hawana mawasiliano na Mungu. Wasiliana na Mungu na Mungu atakuonesha nyakati gani tunazokuwa ndani yake. Tuko nyakati za mwisho, kuwa makini. Jambo la tano na ndilo la mwisho, ujumbe huu wa Mathayo 24, Yesu anataka tuelewe kwamba si kila mtu atakayekuja kwa jina lake ni wa kweli. Tufuate mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya maisha yetu, tufate mwongozo wake. Usidharau sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu anasema nasi kupitia Roho Mtakatifu wake anayezungumza nasi, anayezungumza pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu umufuate, fuata mwongozo wake katika kutambua ukweli na udanganyifu. Maana ukiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu utajua au utagundua nyakati tunazoziishi, utagundua ni nani anayekuja na mafundisho ya uongo. Ndugu mpenzi, somo hili linatuita kuwa waangalifu sisi waamini. Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe mwangalifu na uwe mwenye maarifa. Ujenge imani iliyo imara isiyotikiswa na changamoto za dunia. Ishi maisha ya mawasiliano na Mungu. Umtegemee Mungu katika kila nyakati, nyakati nzuri na nyakati mbaya, umtegemee Mungu na uwasiliane pamoja naye. Na ukubali mwongozo wa Roho Mtakatifu. Elewa nyakati tunazoziishi ni nyakati za hatari, nyakati mbaya.
Huko nchini Kenya, serikali imemfukuza na kumshikilia mchungaji aliyemleta mwanamume mmoja Ambaye ni raia wa kigeni aliyejinadi kuwa yeye ni Yesu na kuandaa mikutano ya kukutana na Wakenya kwa sababu alidai kuwa amerudi kama ilivyoandikwa.
Na tunasema mji wetu lazima ukombolewe. Ni tangazo, tangazo, tangazo tulio leo ni hili ya kwamba Yesu ameingia Kiseriani na yote tunawaalika.
Mwanamume huyo ni mhubiri kutoka Marekani na mwigizaji anayeitwa Michael Job, aliyekuwa anahubiri misa ya madhehebu mbalimbali ya Kikristo.
Yesu wa Tongaren kama anavyojulikana na wenyeji wa Luhokwe amegonga vichwa vya habari hivi karibuni.
209, kuanzia 208 209, sauti ikasema hivi: mwanangu, utukuzwe duniani kwa miaka 77. Sahau hilo jina.
Hapa naamini ya kwamba tunaposema salamu za Yesu, sisi wote amina. Watoto nao
amina. Kisa cha hivi punde kikiwa ni kugeuza maji kuwa chai. Katika boma lake nabii huyu, mafunzo ya kidini yalikuwa yanaendelea kama kawaida, huku waumini wakionekana kuheshimu dini yake. Kwa kuuliza ni akina nani, tulijuzwa kuwa hao ni manabii ambao wamekuwa wakifunga kwa siku kadhaa.
Malaika Naftali miongoni mwa nyota 12 usawa wa nabii Yakobo. Asifiwe Mwokozi.
Amina. Mimi ni Yesu, nitahubiri Injili vile Mungu alinituma na nitatenda kazi yake Baba Mungu jinsi Mungu alivyoniita, na sitarudi nyuma.
Angalieni mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Ndugu mpenzi, somo hili linatuita kuwa waangalifu. Mungu akusaidie kuelewa somo hili na kujua nyakati hizi ya kwamba ni nyakati mbaya, ni nyakati za mwisho ambako kila kitu ambacho Yesu alikisema kinaanza kuonekana. Maana wengi watakuja kwa jina lake wakisema wao ni Kristo, wakisema wanakuja kuokoa dunia, wakisema wao ndio Kristo, wakisema wao ndio Yesu. Yesu anatupatia angalisho. Makini wa ndugu wapenzi, somo hili litusaidie ili tuwe waangalifu, maana Yesu hataki tubaki katika ujinga, anataka kutuleta katika uangalifu wote ili tusije tukapotoshwa. Asante ndugu, Mungu akubariki. Share video yetu kwa watu wengine ukiwashirikisha kwa video hii. Gusa kidole cha kupenda. Tunakukaribisha ujiabone kwenye channel yetu ili tuweze kuongeza kundi letu Mhubiri na Mshauri. Asante.